Yes, Radio Jambo vipi?
Poa sana brother.
Fiti sana. Uko kwa upepo sana, unaweza tulia pali pamoja.
Naweza tulia mahali pamoja brother.
Haya, tulia pali pamoja ndio tuweze kuelewana brother.
Nishatulia brother mimi.
Sasa brother, naona una siri unataka kutobolea Wakenya.
Kuna siri nataka nitobolee Wakenya wakae wakijua.
Ngoja kwanza kabla wajue, wakikaa chini, siri ni ya miaka ngapi?
Hii siri ni ya miaka 3 sasa hivi inanisumbua kichwa sana brother.
Ala, siri inakusumbua kichwa.
Hii siri inanisumbua kichwa sana.
Kwani siri ni ya miaka 3 unataka kutobolea nani?
Nataka nitobolee mamangu.
Mamako kuzaa ama mamako huyo Haria?
Mamangu mzazi, mamangu wa kunizaa, mamangu mzazi.
Haya.
Unataka kutobolea mama yako siri ya kichwa.
Nataka kutobolea mamangu siri, kichwa inanisumbua kichwa sana hii siri.
Haya, mtobolee mamako akusikiza.
Nataka kuambia mamangu akiwa hapo Bungoma, akifuga nyoka ingine atahama kwa hiyo boma. Atahama hapo kwa hiyo boma mbaya sana.
We tulia bwana, tulia.
Ala, mimi nafikiria wewe ni jamaa umetoka Coast bwana.
Kijana tulia. Hii ndio kitu inakusumbua kichwa, kumbe unadhani ni kaka braza.
Mimi nafikiri watu wa Kilifi bana.
Inasumbua kichwa. Imagine amefuga nyoka na hatuambii sisi kama familia. Sasa after nimeua ndio anasema ilikuwa yetu. Ai aje.
Ngoja tulia ndugu, cool down, cool down, cool.
Hebu ngoja kidogo sasa ndio umeanza. Umeua nyoka ya mama yako.
Nimeua nyoka jana, tumeua watu wawili nyoka. Sasa anasema hiyo nyoka ilikuwa yake. Sijui ati nafaa ninunue kondoo ndio anitengeneze. Mimi nimwambie haina shida, ni sawa tu basi.
Kama uliua jana nyoka.
Shida
Kama uliua jana nyoka. Siri ni ya miaka 3 kivipi?
Sasa si ndio ni miaka 3, lakini sasa ni vile nimesema jana, lakini si jana hii, ni ile hiyo baada ya miaka 3 bana.
Nini baada ya
Miaka 3 aje?
Baada ya miaka 3 nimeua nyoka. Sasa nasema ati ilikuwa yetu. Sasa mimi nasema mbona hukutuambia kama umefuga?
Ngoja, hii nyoka uliionanga miaka 3 iliyopita?
Sijaiona hii nyoka. Mimi nilikuwa nafyeka fyeka tu boma hivi.
Hebu ngoja. Na siri ni ya miaka 3 aje?
Siri ni ya miaka 3.
Hii siri ni ya miaka 3.
Kivipi miaka 3?
Hii siri mimi nilikuwa nyumbani miaka 3. Sasa nikaua nyoka, akasema ati lazima ninunue kondoo ndio anitengeneze, bure nitasonga kwa baba.
Hujakuwa nyumbani miaka 3. Alafu umerudi ukaua nyoka yake.
Niliua ndio nikatoka.
Oh, ala uliua nyoka ukatoka ukaenda.
Niliua nyoka nikatoka nikaenda Nairobi.
Sasa
Na si umesema uliua jana? Ama nimesikia ukisema uliua siku gani? Si ulisema umeua jana nyoka bwana.
Sio jana.
Jana gani?
Jana hiyo jana after miaka 3 mbuzi. Kwani unielewi?
Jana ya after miaka 3 ndio gani bwana? Sisi hata
Mtu wangu enyewe lazima ununue kondoo wewe ndio ukue sawa. Juu nikaa huko sawa. Jana ya miaka 3.
Sasa imenisumbua kichwa. Sasa anasema ninunue kondoo ndio anitengeneze, mimi hadi inanisumbua kichwa.
Huyu jamani mgonjwa.
Anasema bure nitasonga kwa baba. Sasa mimi nimeamua haina shida, hata tu nisonge basi.
Hiyo nyoka imeaffect huyu jamaa.
Jana ya miaka 3 ndio mimi nataka kujua ni gani? Jana ya miaka 3 ni siku gani?
Miaka 3.
Hiyo jana yake.
Si jana ya miaka, wewe mbuzi unielewi miaka 3.
Ama unataka kusema baada ya miaka 3?
Baada ya miaka 3 basi.
Hii siri ni ya miaka 3.
Hii siri ya miaka 3.
Na nyoka nayo uliua lini?
Nyoka niliua ilikuwa 2020, 2022 hapo mwezi wa 2022 hapo mwezi wa pili.
2022 na tuko 2024. Hiyo ni nyoka imesonga kwa baba 2.5 years hapo hivi.
Miaka 2. 2 years. Hata si 2.5.
2 years. Ya juu tuko March.
So hii okay, sawa, hii hesabu yako inatuchanganya.
Unaona hiyo ni miaka 3.
Lakini sasa mama yako anasema ati nyoka imefanya nini sasa?
Sasa unajua mimi niliambia kama umefuga mbona hukutuambia?
Kwani alianza kufuga vile, alianza kufuga lini?
Mimi sijui hata alianza kufuga lini, juu hapo anatuambia. Juu kuna penye amepanda ndizi hapo hatuendangi. Kumbe kuna mtungi hapo, kumbe inakaa hapo.
So uliua hii nyoka miaka 3 imeisha, si ndio?
Hii miaka 3 sasa hii imeisha hii, kama nimeua hii nyoka miaka 3 sasa hizi imeisha.
Alafu sasa ukarudi ukasema ni wewe uliua.
Nikaenda ushago nikaambia mama nisamee tu, mimi ndio niliua hiyo nyoka. Kaniambia ninunue kondoo ndio anitengeneze.
Na ushanunua kondoo?
Kondoo hadi sina, Nairobi naye hali ngumu, hakuna kazi.
Unatoboa siri na hujanunua kondoo.
Itabidi tu hata sijui nitafanya aje sasa.
Moja, miaka 3 hujai afford kununua kondoo.
Mimi anisamee tu. Mbuzi huku Nairobi ni kugumu, mimi sijapata kazi.
Na unafanya nini?
Niko tu naishi na mabeshte tu.
Na si urudi tu nyumbani mkafuge nyoka na mama yako.
Ah, afadhali afuge kuku sio nyoka.
Na nyoka alikuwa anafuga sababu.
Ya kazi gani?
Sasa ndo niliambie mama, mbona hata usifuge kuku yenye itasaidia hata kuchinjia wageni, mbona unafuga hii mnyama yenye watu wafugi?
Na baba yako anasema vipi?
Mzee hayuko, mzee alinyuria.
Pole pole. Sasa nimesikia ukiambia mama yako akifuga tena unamuhamisha hiyo boma.
Akifuga ingine mbuzi ni heri ya hame. Ai, hiyo hapana. Amefanya hadi bibi yangu ametoka kwa boma juu ya hiyo nyoka. Hii hapana.
Ame na wewe ndio uko Nairobi ya uko kwenyu.
Atahama. Mimi nikisikia tu atamifuga mimi atahama arudi kwao. Hiyo sio siri. Atahama.
Haya, toboa basi.
So mimi nitaka kutobolea mamangu akiwa hapo Bungoma, naitwa Floyd. Mimi nakwambia tu siku ya leo ukifuga nyoka ingine hapo utahama, na unifungue mimi nikuwe vizuri, sababu nahangaika hata sipati kazi, ni kama hata hiyo nyoka yako ndio imenifunga kichwa.
Haya.
Haya, tunahope mama yako amesikia siri.
Alafu siambia kijana nichezee moja.
Gani?
Here remember me.
Lucky Dube.
Like Dube remember me. Saja nikumbuke tu.
Haya, na mabro zako wako wapi?
Nani?
Mabro zako na masista zako
Mabro zangu wengine wako huko pande ya Narok, wengine Kayole huko.
nao wanajua kuhusu hii nyoka?
Hata nimeambia huyu wa Kayole hii nyoka niliua mimi ndo niliua, lakini sasa anasema enda omba mama msamaha. Nikasema mbona mama asifuge kuku, anafuga hii kitu hii mnyama yenye watu wafugi.
Haya, sawa sawa, tunahope imetoboka.
Sawa mbuzi.
Aire.
Poa.
Haya ndio kumoya mtama.